Na walikuwa salaf wakisikia mtu amekufa na husnul khatima wakipigania na kukimbilia sana katika kwenda kuhudhuria kwenye jeneza yake sana, sababu ni katika alama za watu wa kheri. Mara nyingi sisi hufanya makosa, mtu wa sunna akifariki tukienda wachache ndio wale watu wa bid'a waanza pale nabiyukum nabiyukum, kwa sababu nyinyi hamko, muambie wale watu wewe hili hamna katika dini hii bid'a. Lakini makhurafi huenda na dhikiri haswa na wabeba na maiki na speaker, ho ho, wamejaa pale ndani. Utamkataza nani pale hata akifanya kituko gani? Kwa hivyo watu wa sunna watakikana wakisikia mwenzao amefariki wajae pale. Kwa nini itabikishwe sunna pale? Akizuka tumzushi kidogo hivi, mwanzo akiangalia hizi sura ndevu ndevu hivi, kanzu kanzu na nini, yaogopa. Wallahi hii mijitu yaogopa ogopa hii. Wakadhalika najzi almuftarin dhillatun, wana dhilla. Wakiona watu wa sunna tu pale madevu madevu hivi, kanzu fupi na nini, mtu amvaa kofia yake vizuri na kanzu yake, basi wanyamaza kimya, yajua hapa masima ali pa zile kelele zetu zile za bid'a, hapa mpali pa sunna. Alafu ukiingia pale sunna ya kuvua viatu ili watu wajue hii ni sunna, sio enda mtu mmoja yule aonekana mtu mmoja tu amevua viatu, basi hili jambo yule ankuja nalo yeye yule. Umma watu kama 200 hivi wote hawana viatu wameingia pale ndani, oh kumbe sunna. Wajiona wewe sasa ndo da mimi navaa viatu jamaa, itakana mvue hapa. Ndio sunna zitajulikana. Lakini sisi tukijifanya tujiweka mbalimbali hivi, hatuendi kuhudhuria katika janaza za ndugu zetu, makosa makosa. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja ma min rajulin yamutu fayusalli alayhi kam 40 rajul la yushrikuna billahi shay'an. Na nyinyi watu wa sunna ndio la tushrikuna billahi shay'an insha Allah, kwa sababu mwasoma tauhid, mwajua shirki nini na tauhid nini. Ama hawa makhurafi unashaka shaka hivi, hujui mtu abudu makaburi, sijui abudu vituko gani, wali huyu aomba wali aomba nini. Mijitu ina shirki shirki, mara ya chinjia majini, mara chinjia nini. Wale ndio mtakaoswalia watu. Ndio watu wajae, watu wa sunna mle ndani. Hiyo ni sababu ya shafaa kwa yule anayeswaliwa pale. Kwa sababu hizi na nyingi, yatakana tukisikia ndugu yetu yoyote amefariki katika watu wa sunna, tuambizane, twendeni kwa wingi katika sehemu kama ile, twende tukazike, turudi zetu. Leo yeye, kesho ni mimi, kesho kutwa ni wewe, sote tutakwenda tu. Basi tumekwenda tumpata ndugu zetu wakatupeleka vile Mtume salama alivyowapeleka masahaba wake, basi twende vile vile. Mwanzo mwanzo watasema, kisha watazoea, kisha mwisho watasema afadhali vile bana, siku zile tuwekwa Yasini 30 salala hamaliziki. Yasin bid'a, Yasini kwa bid'a, kule kusoma hiyo Yasini hapo mali bid'a, uzushi. Mbona ile dua zishi bwana, watu mpaka wanchoka. Kama kwenye maulidi ile wasimamishwa ile, waambiwa wasimama, waambiwa sasa ndo Mtume salama yuaja. Waongo, watu wasimama, wenye pressure sema hatukai basi jamaa. Aona akikaa ataambiwa yeye hana heshima, sukari zimpanda, yeye ansimama tu bwana. Unasema nini? Sasa kuisha bado. Ambiwa bado, simama hapo hapo, sio utakuwa khurafi wewe, tabaki hivyo hivyo na ukhurafi wako. Mtaua watu nyuma khurafi nyinyi kwa bid'a zenu. Allahu musta'an. Almuhim, Allah Allah ya ikhwani, Allah Allah. Tukisikia mtu wa sunna amefariki, twendeni tukazike ili sunna zidhihirike. Tukikaa kaa nyuma hivi tutabakia kila siku tuzungumza, tutateta na watu tu, sababu watu wataka kuona practical ile sunna yatekelezwa na macho hivi hapa. Wakiona kidogo itaondoka ile kuwa ni kitu kipya, lakini ikiwa hawaoni watabakia vile vile watu awam, asu awam, wapinga hawajui wapinga nini. Subhanakallahumma hamdika.